You need man the time you have man.
Miaka 31 kwenye soka, huu ni umri wa magharibi ya roho, umri ambao mwamba wa Lusaka ChamaClatous anao kwa sasa. Kwa makadirio unaweza sema ana miaka 3 hadi 4 mbele kabla ya kutundika daluga. Kuna maswali mengi yatupasa kujiuliza miaka 2 mbele, miaka ambayo kiwango cha Chama hakitarajiwi kuwa kama kilivyo sasa.
You need man the time you have man.
Kwa sasa Chama ni wa moto kweli kweli. Takwimu zinamkimbilia, zinamshangilia na kumpenda kila aendako. Hadi sasa katika michuano ya kimataifa, klabu bingwa Afrika, Chama amecheza mechi 9, amefunga goli 5 na kutoa pasi za mwisho 4. Maana yake amehusika katika magoli 9. Hii maana yake kila mechi Chama lazima afanye kitu chenye mchango kwa Simba. Ligi kuu ndio usiseme, hadi sasa amecheza mechi 20, ametumia dakika 1740 kuweka kambani goli 3 na kutoa pasi za mwisho 14. Hadi naandika uchambuzi huu, Chama ndiyo assist master katika ligi kuu Tanzania bara.
Mwamba ni unstoppable.
Unaokumbuka msimu wa mwaka 2018-19 Julai mosi, Clatous Chama alimwaga wino katika klabu ya Msimbazi akitokea Lusaka Dynamos ya huko kwao nchini Zambia. Usajili wake ulifungua ukurasa mpya kwa Chama na hata kutengeneza ufalme wake chini ya ushindani mkali uliopo kutoka kwa Emmanuel Arnold Okwi, Meddie Kagere, bila kumsahau John Raphael Bocco. Simba ya moto chini ya Chama ni ile ya mwaka 2020, mwaka ambao Simba iliongeza kiungo mshambuliaji na winga kutoka Msumbiji Jose Luis Miquissone. Chini ya wawili hawa kwa kuungana na Francis Kahata Nyambula kutoka Kenya na Lal Bwalya Kamucha cha wa Zambia, Simba ilikuwa unstoppable.
You need man the time you have man.
Moto wa Simba ukaja kufifia kimataifa na hata kwenye ligi baada ya klabu kuamua kufanya biashara bila kuchukua tahadhari. Agasti 21 kwenye dirisha kubwa la usajili, Simba iliamua kuwauza kimkupuo Clatous Chota Chama kwenda RS Berkane ya Morocco na Luis Miquissone kwenda Al Ahly ya Misri, huku wakitegemea kufanya usajili wa kuziba mapengo yao bila mafanikio. Januari 2022, klabu kwa kujikosoa ikaamua kumrudisha Chama Msimbazi. Kurudi kwa Chama ni majibu tosha kuwa Simba kama klabu haikujiandaa vizuri kuishi bila mchezaji wake muhimu kama Chama au Luis Miquissone. Matokeo yake ni timu kufeli katika michuano mbalimbali ikiwemo ya kimataifa na ligi kuu Tanzania bara, bila kusahau Azam Sports Federation Cup.
You need money the time you have money.
Kama wanauchumi wanasema unahitaji pesa wakati ukiwa na pesa, basi hata Simba wanamhitaji Chama wakati wakiwa na Chama. SoccerData tunasema mbadala wa Chama hapatikani wakati ambao Chama hayupo klabuni au wakati ambao Chama ameshuka kiwango kutokana na umri. Mbadala wa Chama anapatikana wakati huu ambao Chama ni wa moto na anaifanya kazi yake vizuri sana. Hiki kimethibitishwa na msimu ambao Chama na Miquissone waliondoka. Huo ndio msimu ambao Yanga wamejizolea umaarufu na makombe yote walioshiriki Simba wakiwemo.
Simba iliuza kisha ikanunua wachezaji walioshindwa kufanya kama ambavyo Chama na Miquissone walifanya.
Je, ni nani anaweza kuwa Chama wa miaka 2 ijayo? Narudia tena, unamuhitaji Chama wakati ambao una Chama. Usisubiri hadi aondoke au ashuke kiwango, maana yake muda wa Simba kutafuta mbadala wa Chama ni sasa hivi na wala sio kesho. Leo kazi yangu ni moja tu, kuisaidia Simba kuonyesha mbadala wa Chama ambaye hapatikani nje ya nchi bali ni Mtanzania na yupo kwenye vilabu ambavyo hawezi kuonyesha uchama wake, japo ana kila sifa alionayo Chama. Je, ni mchezaji gani huyo? Ana sifa gani za kiufundi sawa na Chama? Baki nami mwanzo hadi mwisho wa video hii. Kabla ya kuzama ndani zaidi, acha nikupe chimbo la kijanja, chimbo ambalo litakupa fursa ya kumsikiliza Mr. SoccerData kila siku akichambua football kiufundi redioni. Bila shaka ungependa japo kumuona live, ungependa kusikia anasema nini juu ya matukio mbalimbali yanayotokea nchini na hata nje ya nchi. Chimbo pekee ni Mkombozi kupitia YouTube.
Link nimekuwekea hapo chini kwenye comment ya kwanza. Ingia hapo, subscribe kabisa, kisha kaa tayari. Kumbuka hii ni kila siku.
Sifa kuu zinazombeba Chama.
Ukisikia ChamaClatous maana yake ni hizi sifa. Hizi ndizo sifa ambazo mchezaji yoyote akiwa nazo basi anaweza kufanya anayoyafanya Chama. Nikwambie tu kuwa Chama sio kiungo aliyokamilika. Ana madhaifu kadhaa, lakini ana sifa nyingi za kumfanya kuwa mchezaji bora na wa kutumainiwa ndani ya dakika 90.
Utulivu akiwa na mpira.
Moja kati ya vitu vinavyomtofautisha Chama na wachezaji wengine ni papara. Chama huwa comfortable akiwa na mpira. Ni mtulivu, utulivu ambao humpa muda wa kufanya maamuzi sahihi. Kwenye hili kuna wachezaji wa aina tatu. Kuna yule akipokea tu mpira, cha kwanza ni mbio kwenda mbele. Huyu ni mfano wa Sakho. Kuna mchezaji ambaye akipokea mpira unaona kama anahangaika nao, miguu kama inajigonga, anatetemeka. Mchezaji wa aina hii huishia kutoa pasi mbovu au kuporwa mpira akiwa nao mguuni. Mchezaji wa tatu ni Chama ambaye akishapokea mpira kinachofuata ni kuhakikisha kwanza mpira upo salama, kisha anaangalia ni wapi kwa kuupeleka. Chama mpira unamtii, unamsalimia na popote atakapoutuma utaenda bila wasiwasi. Hii inathibitishwa na takwimu. Kwa mfano, katika michuano ya klabu bingwa Afrika katika hatua ya makundi, Chama amekuwa na usahihi wa 83%. Chama alipokuwa katika nusu ya Simba alikuwa na usahihi wa 93%. Maana yake hata alipokuwa katika eneo la hatari bado hakutiwa presha na mpira, badala yake alikuwa mtulivu na hata kufanya vitu kwa usahihi. Lakini pia hata katika ukanda wa mpinzani bado utulivu ulikuwa ni mkubwa kwa 73%.
Ubora wa pasi zake.
Ni nani top assist master ligi kuu?
Ni Chama.
Hili pia unaweza kulipima na aina ya pasi anazotoa na kwa jinsi anavyobadili nafasi kuwa magoli. Chama katika michezo mitano ya makundi amefanikiwa kupiga pasi hatari na muhimu 14 ambazo zilitengeneza nafasi za wazi kwa timu kuandika bao. Si hivyo tu, takwimu zinaonyesha Chama ni master wa combination play. Anapenda kucheza akiwa huru, kwa maana azunguke maeneo yote ya uwanja na kuichezesha timu kutoka katika kila ukanda wa uwanja.
Tazama hitmap yake.
Kushoto chini yupo, katikati yupo, kushoto juu kabisa yupo, kwenye kona yupo, kulia yupo na katikati pia yupo. Huwezi kucheza kama Chama kama pasi zako usahihi wake ni wa kubangaiza. Lakini sharti lingine, lazima ziwe rura, hata kama zikiwa slow lazima ziwe shua.
Kasi ya akili na scanning. Oh, Chama hana kasi.
Nani kasema? Katika mpira kasi unaweza ipima katika vitu vikuu vitatu. Kwanza ni kasi ya mikimbio, yaani mbio kama alizonazo Tuisila Kisinda. Pili, kuna kasi ya mchezaji kuangaza macho, kukusanya taarifa na kuzitolea tafsiri, na mwisho kuna kasi ya kimaamuzi. Kwa hapa tu utaona kuna hatua tatu muhimu ambazo zote huhusisha kasi. Kwanza ni kasi ya mchezaji kujiweka katika maeneo sahihi ya kupokea mpira, na pili ni kufanya scanning, kujua mtawanyiko wa wachezaji uwanjani, wapinzani na wachezaji wenza, bila kusahau mikimbio tarajiwa. Tatu ni kufanya maamuzi baada ya kufanya tathmini za kiufundi juu ya taarifa zilizokusanywa. Kati ya kasi hizi tatu, Chama anazo mbili, ambayo hana ni ile ya kukimbia na mpira kwa kuuacha umbali mrefu kama ilivyo kwa Tuisila Kisinda. Kwa mchezaji wa nafasi ya kiungo kama ilivyo Chama, kasi hizi mbili ni muhimu kuliko kasi ya tatu. Hii ya tatu ni nzuri kwa winga au fullbacks.
Muunganiko na wengine.
Ukitazama heatmap ya Chama utaona hiki ninachokiita kucheza kimuunganiko, lakini pia kucheza kama kiunganishi cha maeneo yote ya uwanja, Hii inahitaji mchezaji mwenye uwezo wa kumiliki mpira hata kama yupo katika presha kubwa, awe na uwezo wa kuamini kama anaweza kuufikisha mpira popote pale anapotaka ufike.
Combination play, total football. Je, ni mchezaji gani anaweza kuwa mrithi wa Chama Msimbazi?
SoccerData inakuletea wachezaji wawili, wote wanapatikana kirahisi, lakini pia wakipatikana hakika Simba itakuwa imelamba dume. Kabla ya kwenda kuwatazama wachezaji hao, ni kuombe kitu kimoja muhimu. Ungana na familia ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kwa wewe ambaye umefanya vyote, basi unaweza kutuunga mkono kwa kubofya neno join ili uwe sehemu ya watu muhimu zaidi katika ukuaji wa chaneli hii. Faida mojawapo kubwa utakayoipata ni kufikiwa na video zetu mapema zaidi. Twende tuka join sasa.
Zabona anajitengenezea, Zabona pengine anataka kupiga, Zabona anaweka kimiani, wanapata goli la kufutia machozi vijana wa Alliance. Alionekana dhahiri kabisa anatafuta nafasi ya kupiga na beki wa Simba wakamwacha. Wanapata goli la kufutia machozi Alliance. Kijana ambaye ameingia kipindi cha pili, Zabona Hamisi kakunjuka dhahiri, alikuwa anaonekana anajitengenezea anatafuta goli na beki wa Simba pengine hakung'amua. Aishi Manula akilalamika, lakini ndio tayari mpira umeenda nyavuni, pamoja na juhudi zake za kunyosha mbavu zile. Wanapata goli moja Alliance.
Toka Fountain Gate ya Gairo mkoani Morogoro, kisha Tanzania Prisons. Huyu ni Zabona Hamisi Mayombya, kiungo, winga, mshambuliaji mwenye futu chama, chenga za kutengua nyonga, acceleration za kuvunja mgongo na uwezo wa kupiga pasi za aina zote. Moja kati ya wachezaji ambao watakuwa na jina kubwa sana baadaye wakitumiwa vizuri basi ni Mayombya. Kwa jinsi anavyotumika pale Tanzania Prisons ni dalili ya kwanza kuwa Prisons hawamtumiki kamilifu, kwani kwa uwezo alionao anaweza kugeuzwa kuwa kama Clatous Chota Chama au kama Luis Jose Miquissone. Miaka 23 ni michache, ni kinda na bado anaweza kukuzwa zaidi kwa kupewa mechi nyingi zaidi.
You need money the time you have money.
Simba inamuhitaji Mayombya wakati ambao ina Chama aliye kwenye peak.
Gustava Simon Lukombi.
Kutoka kwa Agosi wa Kaya, Coastal Union Mangush, huyu ni bwana mdogo zao la under 20 Young Africans, Gustava Simon Lukombi. Hadi sasa kwenye dakika 1060 alizoichezea Coastal kwenye mechi 23 amefunga magoli mawili na kutoa pasi za mwisho 5. Moja kati ya makinda wenye footwork nzuri ligi kuu Tanzania bara ni Lukombi. Huyu ndiye master wa combination play pale Coastal. Kwa jinsi anavyotawanya mipira unaweza muita buibui. Akiwa na mali hujiamini, lakini pia sio mchezaji king'ang'anizi, ana uniesta mwingi anapokabidhiwa dimba la juu. Kwa leo acha niishie hapa. Unawaonaje wawili hawa? Simba unaishauri ianze na yupi au kuna mwingine unamfahamu? Niandikie hapo chini. Usisahau kuisupport SoccerData leo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.